Atuongeleshe, tutuongeleshe. Ni two term, si two term. Wacha nimkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũngĩrĩ kĩ, tũkĩrĩ aũ, tũngĩtanagia naũ ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩ kĩ, tũkĩrĩ aũ, tũngĩtanagia naũ ithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena, kena na goca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ mate.
Aya bas, Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Andu aitũ mũriega, mũrĩ kuo nĩ inyuĩ. Kirinyaga hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali mnaweza keti. Hey, naona mumekuja. Basi ndugu watu wa Kirinyaga, viongozi wote mliofika hapa, kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha watu wa Kirinyaga. Karibuni hapa Statehouse kwa siku ya leo. Karibuni sana. Mimi najua mumeniuliza mnitembelee, na leo ndio siku Mungu alikuwa amepanga. Karibuni sana. Mimi nawajua nyinyi ni wakulima, wakulima sugu wa kahawa, wa chai, maziwa, mchele, wafanyabiashara, si ndio? Na mimi najua nyinyi kupata nafasi kama hii, msimamishe kazi zenu ndio muweze kunitembelea, sio rahisi. Mimi nasema asante sana, si ndio? Mimi naelewa mko busy, si ndio? Lakini mimi naomba tena, mkipata nafasi ingine kidogo, naomba tena mnitembelee siku ingine. Sawa? Mutatafuta hiyo nafasi ingine kidogo tu, mkipata kidogo. Najua mko na shughuli mingi, lakini mkipata nafasi ingine kidogo mnitembelee tena. Wacha nirudie mambo nimesema mbeleni. Watu wa Kirinyaga, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kura zenu. Asanteni sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. I don't take it for granted. Hiyo sio nafasi ya kawaida, sio nafasi rahisi. Mimi nasema kwenu asanteni sana. Na kwa sababu nilikuja Kirinyaga, nikawatembelea, tukaongea na tukakubaliana ya kwamba tutatembea safari ya kutafuta uongozi wa Kenya pamoja na nyinyi. Na hiyo nafasi mkanipatia na mkanipatia maagizo, si ndio? Mliniambia kuna kazi lazima ifanyike. Na mimi nataka, kwa sababu mimi ni mfanyikazi wenu kwa kura zenu, nataka niwapatie na kidogo ile kazi tulikubaliana na nyinyi, mahali hiyo kazi imefika, si ndio?
Si mlinipatia kazi? Mliniambia mambo karibu 5. Ya kwanza, mliniambia mambo ya uchumi. Mkaniambia nipange uchumi. Nyinyi mnaelewa. Wakati huo 2022 uchumi ya Kenya ilikuwa mahali pagumu sana. Tulikuwa na COVID, tukawa na mambo ingine, uchumi ikakwama, bei ya unga ikapanda, tukawa na matatizo. Mkaniambia nirekebishe uchumi. Mimi nataka niwaeleze. Siku hiyo kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. Siku hiyo dola ilikuwa imesonga songa, imefika karibu 160 shillings to the dollar. Siku hiyo exchange rate na interest rate ilikuwa imepanda. Ilikuwa imesemekana wakati nimeingia ofisi ya kwamba Kenya ni kati ya nchi 6 ambayo itashindwa kulipa madeni. Mimi mkanipatia nafasi nikakuja, kuna ofisi hapo nyuma inaitwa room number 6. Kaketi hapo na watu tukapanga ile inflation, exchange rate, mambo ya interest rates, mambo ya kukosa kulipa madeni, tukaikalia. Nikapunguza budget, nikaondoa subsidies ambayo ilikuwa inatusumbua, nikapanga maneno. Wacha niwaeleze, miaka 3 baadaye nasimama hapa mbele yenu watu wa Kirinyaga leo, and I can confidently tell you, mahali uchumi ilikuwa 2022, today it is a world of a difference. Nyinyi mnanielewa? Ile inflation ilikuwa 9.6, leo ni 4.5. Dola ambayo ilikuwa imefika 164, 165, leo dola ni 129. Interest rate ambayo ilikuwa 20-18%, leo interest rate ya 91 Treasury bill ni chini ya 9%. Hii Kenya ambayo ilikuwa imesemekana itakosa kulipa deni, nchi 6 ambayo ilikuwa itashindwa kulipa deni: Kenya, Ethiopia, Zambia, Ghana, Chad, walikuwa wamesema watashindwa kulipa madeni. Ile nchi zingine zote zilishindwa kulipa, Kenya peke yake haikushindwa kulipa. Kenya did not default. Nyinyi mnanielewa? So I can account to you as the people of Kirinyaga and the people of Kenya kwamba mambo yetu ya uchumi tumesongesha mbele. Mambo mawili imetendeka. Ya kwanza, Kenya imesonga, ilikuwa the 8th largest economy. Today tume overtake Ethiopia, tume overtake Angola. Sasa we are the 6th largest economy in Africa. Wale watu wanaitwa credit rating agencies sasa imetangaza rasmi ya kwamba credit rating ya Kenya imesonga juu. We are much more credit worthy than we were. Hiyo ndio barabara ya uchumi ambayo mliniambia nipange. Jambo la pili, mliniambia nipange kilimo. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua wakati tumefika hapa watu walikuwa kwa barabara hapa na sufuria kwa kichwa, mambo ya unga. Ni kweli ama si kweli? Unga ilikuwa imefika 250. Si ni kweli? Na mimi niliwaahidi nitapanga mambo ya kilimo.
Tumefanya mambo manne ya muhimu kwa kilimo. Number one, kwanza tumesajili wakulima wote. Mbele hatukukuwa na data ya wakulima. Leo tumeandikisha wakulima wa chai, wa kahawa, wa mchele, wa maziwa, wa mahindi, wa ngano, kila mkulima. Sasa tuko na orodha ya wakulima 7,200,000. 7.2 million farmers are registered. Leo hatutumii guesswork. Leo tunatumia accurate data. First. Number two, tukasema tubadilishe. Hatuwezi kuendelea kusubsidize consumption. Wacha to increase production. Ndio bei ya mbolea niliwaambia ilikuwa imefika 5,000, 6,000, 7,000. Leo mbolea Kenya inauzwa 2,500. Everywhere in the Republic of Kenya. Wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa sukari, wakulima wananunua mbolea na 2,500. Ni kweli ama si kweli? Jambo la tatu, nikawaambia tuko na cartels na wakora na brokers wamejazana huko, wananyanyasa wakulima. Nikawaambia hawa nitapambana na wao. Wale walikuwa wanatuibia mpaka wanatuibia mbolea. Si mulisikia hata kuna mwingine alikuwa anatuuzia mawe. Nilimpatia kazi mahali fulani, badala ya kwenda kugawa mbolea ya wananchi, akaenda akasiaga mawe akaweka kwa gunia, anajaribu kupatia wananchi. Wengine walikuwa wanatusumbua huko Western kwa mambo ya sukari. Hata ikafika mahali mkanisikia nikawaambia wengine mambo ni matatu. Mulisikia? Mulisikia nikiwaambia wengine huko mambo ni mangapi? Kwa sababu walikuwa na kiburi mingi. Brokers walikuwa wamekolea. Hawa watu wote tumewaondoa. Leo wacha niwaeleze watu wa Kirinyaga, na nyinyi ni mashahidi wangu. Leo mambo ya kilimo, mbolea tumepunguza, and as a result mapato ya wakulima imeongezeka. Ukienda wakulima wa sukari walikuwa wanalipwa baada ya mwaka moja. Leo kila mkulima wa miwa analipwa every 7 days, analipwa pesa yake. Nyinyi mnajua, nyinyi ni wakulima wa majani, nyinyi ni wakulima wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Pale kahawa, kwa sababu kulikuwa na mlolongo mrefu, mtu mmoja ako na leseni, yeye ni mkulima, yeye ni miller, yeye ni broker, na yeye ndiye ananunua pale kwa Nairobi Coffee Exchange, mtu mmoja. Tumebadilisha hiyo yote. Ile bei ya kahawa ilikuwa 50-60 shillings 2022. Nyinyi ni mashahidi. Leo bei ya kahawa ni pesa ngapi? 150, 140, hata kuna mahali ingine 160. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Bei ya majani chai, tumeongeza mapato ya majani chai ya kuuzwa kutoka Kenya ilikuwa 140 billion. Mwaka uliopita ilikuwa 215 billion pesa ya chai. Mahindi ambayo ndio ilikuwa inatusumbua, tulikuwa tunazalisha mahindi magunia milioni 44. Leo last year tulizalisha magunia milioni 74. This year by God's grace, Mungu ametubarikia mvua, tumepata seeds, na this year nimeongeza, nimesema Vile tuna subsidize mbolea, tunataka pia kuanza kusubsidize mbegu. This year, kwa mapenzi ya Mungu, mpango yetu ni kufikisha magunia ya mahindi 80 million bags this year. Ile bei ya unga ilikuwa 250, ndio hiyo sasa iko 150, 140, 110, saa zingine inakuja hata mpaka 100. Wale watu walikuwa wananihangaisha hapa kwa barabara na masufuria walienda nyumbani. Ama mmewaona kwa barabara hapa na sufuria tena? Si walienda nyumbani? Si ndio? So mambo ya kilimo, I can stand before the Republic of Kenya and its people kuwaambia tumebadilisha mapato ya kilimo. More farmers are putting money in their pockets because we have made improvements in agriculture. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu, kwa sababu lazima niwaeleze ndio mjue huyu mfanyikazi wetu tulimwandika kazi na tukamwambia aende afanye kazi, amefikisha wapi hiyo kazi? Jambo la tatu, mliniambia nipange mambo ya elimu, kwa sababu 2012 tulikuwa na shida tatu kwa mambo ya kilimo. Number one, tulikuwa na shida ya CBC. Wazazi wengi walikuwa wanalalamika, hii CBC tunafanyishwa kazi usiku. Watoto wanasema tengeneza gari, tumeambiwa tengeneza gari shuleni, kata box, fanya hii, fanya hii. Hatukukuwa na walimu ya kutosha, big shortage ya teachers. Tulikuwa na shortage ya walimu 116,000. Tulikuwa na shida na madarasa na tulikuwa na shida na funding model ya university. Mimi niliwaambia nitanyorosha elimu. Nilifika hapa ofisini nikatengeneza Presidential Working Party, tukaketi chini na wao. We have done four things. Mambo manne tumefanya kwa mambo ya kilimo, na nataka mnisikize watu wa Kirinyaga, kwa sababu lazima niwapatie report ya ile kazi mlinipatia. Jambo la kwanza, tumenyorosha ile CBC. Sasa hakuna matatizo kwa wakulima, kwa wazazi. Watu hawakujua JSS itakuwa secondary, itakuwa primary. Sasa iko mtaratara clear ya kujulikana inaenda namna gani. Jambo la pili, tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers. Sikizeni watu wa Kirinyaga, tulikuwa kama serikali tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, 5,000 every year. Lakini kwa miaka mitatu tumeajiri walimu 100,000, na kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaajiri walimu wengine 20,000, kwa sababu I made a commitment ya kwamba we are going to hire 116,000 teachers, but by the end of this year we will have hired 120,000 teachers. Mi najua hesabu ni ngumu. Si mnajua hesabu ni ngumu, saa zingine hesabu niko ngumu, lakini kama tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, kuajiri walimu 100,000 ingetuchukua miaka ngapi? Hesabu ya rahisi, ingetuchukua mwaka ngapi? Mwaka 20. If you hire 5,000 teachers every year, you need 20 years to hire 100,000 teachers. But we have hired, in 3 years, we have hired teachers that it would have taken other governments 20 years to hire. That is the difference we are making. Tumejenga madarasa 23,000. Jana nilikuwa hapa Nairobi kwa sababu Haya madarasa tumejenga kwa shule tofauti tofauti. Nilikuwa hapa Lang'ata, nimekuwa Westlands, hapa Nairobi peke yake tumejenga madarasa 900 mpya, watoto 45,000 wapya wako darasani. And we have done it across the Republic of Kenya. Jambo la tatu tumefanya ni kubadilisha ile mfumo ya funding model ya watoto wetu wanaoenda university. Pale nyuma hatukukuwa na funding model ya sawasawa. University 23 ilikuwa imefika kuwa insolvent, yani karibu inakuwa bankrupt. Tumebadilisha funding model. Leo watoto wetu wote, hasa watoto wa kutoka jamii maskini, wanapata nafasi ya scholarship na loan ya kutosha kusomesha watoto wetu wote university. Na ni kwa sababu gani tunafanya hivyo? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. And that is why budget ya elimu, sikizeni watu wa Kirinyaga, budget ya elimu tumeongeza kutoka bilioni 500 in 2022 last year, na wabunge wako hapa. Last year tulikuwa na budget ya 702 billion. Mwaka huu tunaongeza to 765 billion kwa sababu lazima kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Pale nyuma watoto walikuwa wanaenda shuleni ndio tunatuma pesa ya capitation. Sasa tumebadilisha. Last week, si watoto wanafungua shule hii wiki hii? Last week pesa ya kusomesha watoto ilikuwa shuleni 23 billion shillings. Last week pesa ilikuwa shuleni. Na itakuwa hivyo, tutakuwa tunatuma pesa ingojee watoto shuleni wasomeshwe. Nyinyi mnanielewa? And that is what we are going to do going forward, ili tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anasoma vizuri. Tulikuwa na shida ya kusomesha watoto, we have straightened mambo ya kusomesha watoto. Jambo la nne mliniambia nifanye na lazima niwapatie report, ni mambo ya afya. Tulikuwa na shida kubwa, watu wengi walikuwa wanauza mali yao, shamba, mifugo, kulipa gharama ya hospitali. Tulikuwa na NHIF. NHIF ilikuwa ni lazima ukuwe na kazi, lazima uwe na pesa, lazima uwe na uwezo ndio ujiandikishe kwa NHIF. Mimi niliwaahidi tutabadilisha. Nimeketi chini hapa, tumeenda through sheria moja ya NHIF. Sasa tumebadilisha, tuko na sheria 5 ya kupanga mambo ya matibabu ya watu wa taifa letu la Kenya. Watu walikuwa kwa NHIF walikuwa watu milioni 8. Leo SHA iko na Wakenya milioni 30.7. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hatutaki tena mtu auze shamba yake ama auze mali yake ama ng'ombe yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Leo nikiongea hapa Kirinyaga County, watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 475,000. I am sure katika hii mkutano watu ambao hawajajiandikisha kwa SHA ni wachache. Wengi wa watu wamejiandikisha kwa SHA. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione kwa mkono mtu amejiandikisha kwa SHA.
Si ndio? Hebu nione wale, kuna wangapi walikuwa kwa NHIF? Wale walikuwa kwa NHIF? Si unaona tofauti? Wale walikuwa kwa NHIF ni wachache. Sasa tume democratize watu zaidi, sasa wako kwa SHA. Kirinyaga, ile pesa tumelipa in the last one year, na governor yuko hapa ndio anaendesha mahospitali, tumelipa 2.8 billion shillings kwa Kirinyaga County, mahospitali zenu kutibu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na mambo bado kuna mahali kidogo bado nataka kurekebisha mpaka ishike laini vizuri. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya tena atauza shamba yake. Hata ile mambo ya harambee tutawacha, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba bima ya afya inasimamia Wakenya wote. Sikizeni bwana, hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Neguo, mnanielewa? Hata nyinyi ni mashahidi. Leo iko ushahidi wa kutosha. Kifika family fulani wanaambiwa walilipiwa 10,000 na SHA. Mahali fulani mtu amelipiwa 50,000. Kijiji fulani mtu amelipiwa 100,000, 500,000, 1 million. Mumesikia ama mjasikia? Muko na ushahidi ya kwamba kuna watu wamelipiwa na SHA? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? So we are making progress. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi mliniambia na niliwaahidi nitapanga hiyo SHA mpaka ifike mahali itafika. Mimi nataka niwaambie we have the correct plan, we are implementing it, na Kenya itabadilika. Jambo la tano, mliniambia nitafute na nipange ajira ya vijana wetu. Familia nyingi tuko na watoto nyumbani, wamemaliza shule, wamemaliza university, wamemaliza college, kazi ni shida. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia kazi haiwezi kupatikana, kazi inapangwa. Jobs do not happen. Job creation must be intentional, must be deliberate, and we must have a plan. Tumefanya mambo manne ya muhimu kupanga ajira ya vijana wetu. Mimi niliwaambia tutakuwa na program ya housing. Housing is not just about houses. Sio tu mambo ya manyumba, hapana. Hiyo program ya housing ni kwa sababu tunapanga ajira ya vijana. Leo katika Kenya, kupitia kwa program ya housing, tuko na vijana 640,000 wanafanya kazi kwa housing. Tuko na engineers pale, tuko na quantity surveyors, tuko na architects, masons, carpenters, electricians na wale wengine wote 640,000 kwa program ya housing ambayo tunajenga manyumba, tunajenga hostels, tunajenga markets, kwa sababu katika hiyo mpango yote, mbali na kujenga manyumba, tunapanga ajira ya vijana. Leo Kenya mzima tunajenga manyumba 240,000 ikiwemo manyumba 4,000 ya watu wa Kirinyaga ambayo tunaendelea kujenga. Tunajenga soko 600 Kenya, ikiwemo masoko 12 ya Kirinyaga. Tunajenga hostels ya watoto 180,000 ikiwemo hostels ya vijana wa Kirinyaga 4,000 ya vijana wa Kirinyaga. Ninyi mnanielewa? Hapo ndio inapangiwa ajira. So unajua watu wengi walikuwa wananiuliza hii mambo ya housing, mbona unatusumbua na manyumba? Nani alikuambia tunahitaji manyumba? Sio manyumba sana tunatafuta, ni ajira ya vijana wetu.
na pia kuondoa Wakenya wanaoishi katika vitongoji duni. Kwa hiyo program ya housing tayari 2 projects, Gichugu na Kirinyaga iko tayari. Mimi nikikuja next month nakuja ku hand over funguo, mwanze kuishi kwa hizo manyumba. Nitakuja tena kuanzisha nyumba za hapo Railway City hapa Sagana. Kuna ile ya Sagana inaendelea saa hizi. Kuna zizo zingine, we have 8 projects ya watu wa Kirinyaga ambayo 2 imekamilika, 3 inaendelea na kuja kuanzisha hizo zingine. Mnanielewa? Jambo la pili, kupanga ajira ya vijana wetu. Wakati nimefika hapa tuko na vijana wengi kwa sababu tuko na elimu mzuri. Vijana, watu wa Kenya wanaongea Kiingereza mzuri. Ukienda anywhere in the world wanatafuta watu wa Kenya wafanye kazi huko, kampuni tofauti tofauti. So wakati nimefika hapa tulikuwa na National Employment Authority, ilikuwa na wakora wengi. Kampuni inachukua pesa ya mtu, nawaambia tutakupangia kazi mahali fulani, kumbe ni ukora, watu wanapoteza pesa. Tukakuja tukasafisha, tukaondoa makampuni zilikuwa zimejazana huko karibu 1000, tukawafuta. Tukahakikisha kwamba zile kampuni ziko pale ni zile ziko na integrity na wanasaidia watu kupanga kazi. Tukapanga mpaka tukahakikisha ya kwamba kama mtu amepata na barua ya ajira na hana pesa ya kununua tikiti, tukapanga vile atapata pesa ya tikiti. Tukapanga vile vile kama unatafuta passport, bora umepata barua ya kazi anywhere in the world, passport unapata kwa siku 3. Sikizeni ndugu zangu, leo nikiongea na nyinyi, vijana 454,000 wanafanya kazi nje ya Kenya. 494 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Saudi Arabia, UAE, Turkey, many countries. Na tumefanya pia kuhakikisha kwamba kama serikali kila mahali tunatuma vijana wa Kenya waende wafanye kazi, tunakuwa na bilateral labor agreement, tunaandikiana na hiyo nchi ya kwamba tunataka kujua huyu Mkenya atalipwa pesa ngapi, tunataka kujua ni kazi gani, na vile vile tunataka kujua ikitokea matatizo huyu Mkenya wetu tutamrudisha nyumbani na njia gani. Leo I can report to you here, we have 494,000 Kenyans working. Pesa yetu ile inaitwa remittance, pesa ile inatoka nje ya Kenya imeongezeka in the last 3 years by $1 billion. Tulikuwa tunapata $4 billion, last year tulipata $5.1 billion. Na inaendelea kwa sababu tunazidi na kuboresha hiyo nafasi. Tumeweka pia mpango wa digital jobs. Nyinyi mmesikia kuhusu Jitume Center, mmesikia kuhusu ICT Hub. Leo nimekuwa asubuhi hapa na Mheshimiwa Kabogo, waziri wangu wa ICT. Kuna mkutano mkubwa hapa, watu wametoka bara la Afrika kuja kuona vile Kenya inafanya mambo ya ICT. Kwa sababu leo nikiongea na nyinyi kwa ICT hubs, kwa Jitume Centers, tumetengeneza mambo ya business process outsourcing. In fact, the largest company in the world inaitwa Teleperformance, sasa iko hapa Kenya. Nilikuwa juzi, nilienda pale Ruiru, kampuni moja peke yake inaitwa CCI imeajiri vijana 5,000 in one building, wanafanya kazi za Marekani wakiwa hapa Ruiru. Ninyi mnanielewa? Leo Vijana 300,000, 300,000 Kenyans are working here in Kenya for companies abroad na wanatengeneza pesa. 1.8 million yenye I can count myself, 1.8 million young people who were not working last year, who were not working in 2022, are working now. 1.8 million. And we are increasing the numbers. We are increasing the numbers. Kwa sababu niliwaeleza kazi haiwezi patikana, inapangwa ndio ipatikane. Na sasa tunaongezea nyota, tunaongezea hizo zingine za kutafuta biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ndugu watu wa Kirinyaga, niliona ni vizuri niwaeleze ile kazi mlinipatia nifanye, nimefikisha wapi. Nimewaeleza ya uchumi, nimewaeleza ya kilimo, nimewaeleza ya elimu, nimewaeleza matibabu, nimewaeleza ya kupanga ajira ya vijana wetu. Lakini hata ingawaje tumefikisha hapo, hapa mbele lazima tuinue zaidi. Hapa mbele lazima tuinue zaidi. Kuna mambo matatu lazima tufanye ndio sasa Kenya iinuke vizuri. 3, na nimewatangazia tayari. Number 1, barabara hazitoshi, lazima tupange barabara zaidi. Nikienda kila sehemu ya Kenya bado nasikia wananchi wanasema barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani itatusumbua. Barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani ya.